Hapa nimekuwekea maneno ya Waziri Jafo alipotembelea shule ya sekondari Same Boys.
Same oye! Elimu juu! Huwa hatusemi hivyo. Nikisema elimu juu nasema juu, juu, juu zaidi. Hapa kazi tu na Same ndiyo yenyewe. Sawa jamani? Elimu juu, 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 juu zaidi. Hapa kazi tu na Same ndiyo yenyewe. Mimi nafahamu shule ya Same Sekondari miaka mitatu minne iliyopita haikuwa katika hali hii ya sasa. Hali yake ilikuwa mbaya sana. Tumepeleka fedha, lengo kubwa ni kwamba kufanya ukarabati wa shule hii. Leo hii nimekuja kuitembelea shule hii. Lakini safari yangu hii iligusa sehemu mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Nimeridhika sana. Kwa mfano ukarabati kuangalia kule mkoa wa Tanga, hapa ni mkoa wa Kilimanjaro, na kesho nitakuwa shule ya Ashira kwa sababu Ashira iliwaka moto na nilipofika pale tulielekeza ukarabati uweze kufanyika. Na ndio maana leo hapa nimeanzia Same, kesho nitakuwa katika sekondari ya Ashira. Ndugu zangu wanafunzi, nilipofika hapa ninaamini hali iliyokuwa Same mwanzo sio hali ya sasa. Mazingira kwa kiwango kikubwa yamebadilika sana. Katika shule hizi Mheshimiwa Rais ameelekeza kati ya shilingi milioni 800 mpaka bilioni 2.5 kutokana na uchakavu wa shule husika. Mpaka hivi sasa tumekamilisha shule 73 kati ya shule 89 na tumeshatumia mpaka leo shilingi bilioni 89 kwa ajili ya uwekezaji wa miundombinu kuiboresha katika hali yake. Mimi nafahamu shule ya Same Sekondari miaka mitatu minne iliyopita haikuwa katika hali hii ya sasa.
Usipitwe pia na ahadi ya Waziri Jafo alipotembelea Usangi Sekondari. Ameahidi pia kutoa kuku na wanafunzi wameshindwa kujizuia.
Vijana wangu, mimi ndio Suleiman Saidi Jafo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI. Yes, piga makofi tafadhali. Jukumu langu kubwa ni kusimamia elimu kuanzia shule za awali mpaka kidato cha sita. Na hivi sasa chini ya Dr. John Pombe Magufuli amenipa dhamana ya kusimamia programu ya elimu bila malipo, na kila mwezi anatoa takriban shilingi bilioni 23.86. Lengo ni kwamba watoto wa Kitanzania wapate elimu. Lakini hata hivyo tunaenda na swala zima kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Hivi sasa tunaelekeza ukarabati wa shule kongwe, kujenga miundombinu, na ndio maana leo nimekuja kuwatembelea Usangi Day. Lakini kubwa zaidi, kipindi hichi tunakamilisha ukarabati wa shule zote kongwe. Nimetoka Same, nimetoka Usagara, nimetoka Garanosi, maeneo yote. Na hivi kesho nitakuwepo katika shule ya sekondari ya Ashira. Ni kwamba tunaboresha mazingira ya kujifunzia. Na nimekuja hapa kwa lengo ni kwamba kuja kuwapongeza, sina jambo lolote. Shule ya Usangi Day ni shule inayofanya vizuri sana ndani ya Tanzania. Nimefarijika na maendeleo ya shule hii. Shule hii imekuwa shule ya mfano Tanzania. Wanafunzi wa Usangi Day, ninyi mmekuwa wanafunzi wa mfano ndani ya Tanzania kitaaluma. Nataka Mungu akijalia, kuna jambo nataka tuje kulifanya shule hii ibadilike sana. Kwa kweli wanafunzi nimevutiwa sana. Na ndio maana nikasema leo hapa wanafunzi wamenipokea kwa bashasha, kwa furaha, nimeridhika sana. Naomba niwaambie nimekuja kuwapongeza. Na nimeambiwa hapa mko takriban wanafunzi 100, karibu ni 500. Karibu ni 520. Wale wa bweni na wale wa hostel. Wale wa kidato cha 8 na kidato cha 6 na wale ambao wako hostel hapa. Nimefarijika. Mwalimu mkuu yuko wapi? Nataka watoto wangu hawa kesho wanakula wali kuku.
Kesho hapa utaenda kununua kuku 100, nitakupatia na fedha ya mchele kabisa wa kuwatosha hawa. Nataka wale walizike na walimu wao.
Imeamua kuzifanyia mabadiliko. Hapa waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Jafo amezungumza na walimu pamoja na wanafunzi wa shule hiyo na kuwaambia mkakati wa serikali katika kuzibadilisha shule kongwe zote nchini. Na mnukuu anasema, tunataka mpaka mwezi wa 10 waliowahi kusoma hapa Weruweru wakija wapashangae namna mazingira ya shule yalivyobadilika.
Ndugu zangu, msafara wangu nimeongozana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro. Lakini safari yangu ilianzia jana Tanga, lakini ingia mkoani Kilimanjaro katika wilaya ya Same na Mwanga, na leo nilikuwa na kazi ya ukaguzi na uzinduzi wa miradi ya miundombinu ya barabara za lami katika mji wetu wa Moshi, na hali kadhalika kuangalia stendi yetu ya kisasa. Na si muda mrefu nimetoka katika shule ya sekondari yetu ya Ashira ambayo nyewe mnakumbuka mwanzoni mwa mwezi wa 5 mwaka jana ilipata changamoto ya kuungua moto, na nilifika katika sekondari ile na vile vile nilimweleza Mheshimiwa Rais afanye la kufanya kwa lengo kuikarabati sekondari ile. Leo hivi sasa nimetoka kuangalia sekondari ile. Sekondari ile inapendeza sana, inang'aa sana. Mungu ambariki Dr. John Pombe Magufuli. Lakini Mheshimiwa Rais amenipa jukumu la kusimamia elimu Tanzania kuanzia shule za awali mpaka kidato cha 6, na mwenzangu pacha wangu Mama Ndalichako amepewa jukumu la kusimamia sera ya elimu na vyuo vikuu na vyuo vya kati. Katika eneo ambalo mimi nalisimamia, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli. Ndani ya miaka hii mitano amefanya kazi kubwa ya kuwasaidia Watanzania. Jambo la kwanza, programu ya kutoa shilingi bilioni 23.86 kuhakikisha watoto wa Kitanzania wanapata elimu, na mpaka mwezi Februari 2020 zaidi ya shilingi trilioni 1.3 imetoka kwa ajili ya programu ya elimu bila malipo. Tuna kila sababu ya kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Pombe Magufuli. Ikawa hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais alinielekeza kuainisha shule zote za msingi, za sekondari, kwa lengo ni kwamba kuziongezea miundombinu tupate mazingira mazuri ya kujifunzia na kufundishia. Lakini Mheshimiwa Rais alinielekeza kuainisha shule za kihistoria, shule ambazo zimeipa umaarufu nchi hii, shule kongwe za Tanzania. Niliwatuma wataalamu katika ofisi yangu, walifanya kuainisha shule zote kongwe. Tulipata shule 89, ambapo shule hizi katika miaka hii ya karibuni zilikuwa zinapata changamoto kubwa ya kuungua moto kwa sababu miundombinu yake ilikuwa imechakaa kwa kiwango kikubwa na ilikosa ukarabati kwa muda mrefu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliniagiza kuainisha shule hizo na baadaye alitengea fedha kwa ajili kuzifanyia ukarabati mkubwa. Mpaka leo hii ninapozungumza, kati ya shule 89 tayari shule 73 tumeshazikamilisha kuzifanyia ukarabati. Tumebakisha shule 16 ambazo 16 hizo sasa programu yake ndo inaanza. Kati ya shule 16 na ninyi Weruweru ndio mmo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunaenda kumaliza shule zote zinazopaswa kufanyiwa ukarabati. Nimetoka Tanga jana, ukienda Usagara, ukienda Galanosi, ukienda Mkwakwani, ukienda Takateki. Jana nilikuwa pale Korogwe, ukiangalia Korogwe Girls, ukiangalia Same, ukiangalia Ashira, hapa sasa hivi ukiangalia Moshi Teki na ukarabati tunaenda nao sasa Machame Sekondari, tunaenda Old Moshi na tunakuja Weruweru Sekondari.
Shule hizi sasa zinarudi katika hadhi yake ya miaka kama ilipoanzishwa ama zaidi ya hapo. Weruweru nimefarijika sana, tumetoa fedha. Na hapa bahati mbaya naomba niwaambie viongozi wa mkoa, nilikuwa sijapanga ziara, na nilikuwa sijapanga ziara makusudi. Nilitaka kuja kuona je, fedha tulizoleta zimeshaanza kazi ama bado. Maana wakati mwingine naingia katika ziara zingine sitaki kuwajulisha watu, kwa sababu sehemu zingine watu wanafanya mapambo, wanakuandalia mazingira kana kwamba kila kitu kinaenda sawa, kumbe hakiendi vizuri. Leo nimekuja hapa, ndio maana ni by surprise. Weruweru oye! Nimekuja hapa kuja kuangalia fedha zilizokuja. Je, ujenzi umeanza? Naomba niwaambie, nimeridhika sana nilivyoingia hapa Weruweru. Nimeona kazi nzuri, mafundi naona site, nimeona pale material yameshanunuliwa. Maana yake Weruweru inaenda kubadilishwa kwa matunda mazuri ya uongozi bora wa Dr. John Pombe Magufuli. Shule hii si muda mrefu sana, watu waliosoma hapa, waliopita hapa miaka 7 iliyopita, watapofika hapa mwezi wa 10, wengine wataishangaa sana shule hii. Itakuwa shule imebadilika, mazingira yatakuwa rafiki sana. Wana Weruweru, hongereni sana sana sana.
Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais, Serikali za Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kumradhi, naona nimefurahi sana mpaka nakosea kuongea. Kwanza kabisa tunashukuru sana sana sana. Kwa majina naitwa Irene Silvanus Siame, nimekuwa rais wa shule hii ya sekondari kwa mwaka mmoja kuanzia 2019 mpaka 2020. Nimekuwa kiongozi na shule yetu haikuwa hivi ninavyoanza, lakini naona ninavyoondoka na kumaliza inazidi kupendeza mpaka natamani niendelee kubaki hapa. Mheshimiwa Waziri, ningeweza kuongea hapa mpaka jioni, lakini najua una majukumu mengi. Kwa neno ninalosema ni asante, asante kwako kwa kutoa muda wako na kuja kuangalia. Ingekuwa tu ingetosha kutoa hela na ungekaa tu ofisini kwako, lakini ukaona hapana, uje uangalie. Tunakushukuru sana na pia tunaomba utufikishie shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa niaba yetu, na salamu zake tumezipokea na tunampenda sana na tunamuombea mema. Kwa kumalizia, sisi kidato cha sita tunaondoka, lakini tunakushukuru kwa kuwa umezidi kuweka mazingira bora kwa hawa wanaobaki na kwa wale wadogo zetu watakaoendelea kuja. Hivyo basi tunasema asante, na nyinyi mnaobaki na wasii, shule inavyopendeza naomba muitunze ili iwe ukumbusho wa rais wetu Magufuli aliyetoa fedha kwa ajili ya ukarabati wa shule hii pamoja na hizo shule zingine zote. Naomba msome kwa bidii, na nyinyi mnaoondoka muendelee kuiombea shule yetu, muendelee kuombea viongozi wetu ili kila mmoja kwa nafasi yake aweze kuleta maendeleo katika nchi hii. Asante sana, ninashukuru.